Yo, welcome back manze. Thank you for staying tuned hapa hivi kwa Niko Rada Show ndani ya YOUNIB TV. Na vile tulikuwa tumekupromise before the break, tukirudi tunarudi na guest wetu wa nguvu. Na for sure ni guest wa nguvu, ni mrembo na ametoka mbali na amefanya vitu vingi sana. Wacha atuambie amefanya nini na nini. So karibu sana kwa Niko Rada Show ya feel at home na feel appreciated. Tuongee, tuongee.
Asante sana, nimeshukuru kwa hii show yako.
Yeah. So maybe utuambie unaitwa nani na unafanya nini. Yeah, na maybe mali unatoka pia kama unaweza.
Kwa majina naitwa Valentine Ndiwa. Mimi ni mwanasaikolojia na ninaishi upande wa hapa Utawala. Asante.
Mwanasaikolojia, Kiswahili hatari hapo hivyo. So sijui kama ndakuwa nikitranslate ukiongea na translate kwa Sheng ama na translate kwa Kizungu na Kiswahili ama inakuwaje. But anyways, tuanze ndio tujue, si ndio? Uko rada?
Niko rada mbaya.
Uko rada mbaya. Hatari yake. So topic ya leo tumekuwa tukiongelelea story ya time na stress. So mi naweza penda kujua kutoka kwako, wewe unafikiria time ni nini? So what is time and maybe what is stress according to you?
So tukiongelea kuhusu time, kwa maoni yangu time ni hiyo duration yenye tuko nayo ya kufanya, let's say, a certain activity.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
For example, kama kwenda church, tunapatanga tuko na masaa ambayo tumewekewa.
Mm. Mm.
So time is mostly centered on mambo na duration.
Yeah.
But sasa tukikuja na mambo na stress, tunajaribu kuangalia vile akili ya mtu inafanya kazi.
Stress, yeah. Mm. Yeah.
Na mara nyingi tukipata na time yetu hatuitumii vizuri, tunapata that stress ina come in, na tunaona stress especially imekuwa like common among my youth.
Mm. Mm. Mm.
Like recently unasikia stories za my youth wakijaribu kucommit, wakicommit suicide, ama unasikia wengine wana drop out of school simply because kuna hawakutumia time poa kustudy.
Suicide, yeah. Mm. Mm. Time yao poa, yeah.
So kwa maoni yangu naweza sema time is all about the duration that you have in doing a certain activity, na when it comes to na pia vile utaimanage.
Na mm. Na kuimanage pia. Mm.
Alafu sasa usipoitumia huo wakati ambao unapewa vizuri, unapata sasa stress ina come in, na sasa ikisha load sasa unashindwa like unafaa kufanya nini after that.
Mm. Mm. Ina load in. Unashangaa rada ni gani. Na umeongelelea story fulani, nimesikia ukianza umeanza na story ya time ya church nini nini.
Yeah.
So unajua msee ukiwa stressed, one of the solutions inakuwaga pale hivyo kwa kanisa. We unaona unaweza semaje church iko fiti kukuwa na solution ya kuofa kwa mavijana ama bado?
Kwa maoni yangu naona kanisa itasaidia sana na inasaidia sana.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini si ile ati unafaa ukae kwa kanisa like the whole day.
Ati uko tu hapo eh. Hadi unaongojea lunch hapo hivyo.
Unangojea lunch kwa kanisa, hiyo hapana.
Ati eh. Unasema tu unafaa kwenda kukula neno na utoke ukakule home.
Yes, kwa sababu pia kumbuka uko na majukumu mengine pia uko nyumbani kwenu.
Okay. Eh. Mm. Mm.
Na sasa usipofanya hivyo unapata like utakuwa na shida na wazazi wako, na hata pia we mwenyewe sasa stress unaanza kuifeel sasa that venye nimesema hiyo discomfort.
Yeah. So hapo church haitakuwa imekusaidia, like hautakuwa umefika church kusaidiwa na hiyo stress management.
Yeah. Yeah.
Yeah, so umesema kanisa inasaidia sana pakubwa. So maybe tukikaa hapo kidogo niulize, unajua mi naweza semaje, mi ni youth man, niko pale hivyo mtaani nasema niende church na maybe kuna ball nafaa kuwatch. So activity gani msee unaweza sema tunafaa kuintroduce kwa church ama iko kwa church yenye inaweza fanya, inaweza ni motivate nikam kwa church rather than kwenda kufanya shughuli zingine?
Naamini like okay, this I believe that most churches wanakuanga na tuseme kama youth group.
Mm. Mm.
For example, the church where I come from, we have a youth group where we usually meet. Like we have parish festivals, and in these festivals we have events like sporting events, and sometimes we have things in the fashion industry.
Mm. Mm. Yeah.
So you find that These are some of the ways in which most of the youths are finding comfort to relieve their stress.
Yes, stress, yeah.
So
And also using their time wisely. You see, yeah.
yeah.
So unasema when I come maybe to church and I have those activities. So how sure am I ndakuwa involved ama ndaangaliwa niambiwe jua ni mrefu enda kwa bake, na maybe mi najua kucheza football vizuri.
Kwa kanisa wanapatiana like mtu unafaa kuchoose ile activity yenye uko comfortable nayo.
No, so ati ni unaambiwa, "Ah, leo utahubiri wewe," na sio wewe umekuja kucheza.
Na sasa we si pastor, so hawezi ukahubiri.
Wewe si pastor. Kaki.
So ukikuja utafeel hiyo comfort na naelewa hiyo that discomfort kama vile nilikuwa nimesema hapo awali, hiyo ndio inafanyanga mayouth wengi wanaenda into kitu kama drugs, na kama vile tumeona depression imekuwa like kitu common among the youths just because hawana hiyo platform ama wengine wao hawajui place yenye wanaweza enda.
Yeah. Wanaweza enda, ya.
So naamini leo tukiongelea kuhusu hii maneno, at least kuna mtu
Kuna msee pale hivi anasikiza.
mmoja mwenye ata get something na atakuwa in a position to help themselves.
Yeah, itamsaidia.
Yes.
Yeah, so si ndio. So pia unajua wasee, vitu mob hufanyika, si ndio? Watu ni different, kwa different background. So we unaweza semaje stress inakosiwa na nini? Because unajua stress iko on different levels. Kuna maybe mtoto, tunaweza sema ako stress, tukikuja kwa teenager pia ako stress, youth man pia ako stress, mpaka kwa wale wakubwa wetu ama wazee wako na stress yao. So wewe unafikiria stress inakosiwa na nini? Maybe a common thing that cuts across everyone, ama kila mtu ako na their own triggers of stress.
Ninaweza sema pia triggers ziko because tumesema ni kitu ya pia about our mind, si ndio? So inaweza kuwa pia unaweza kuwa mtu ambaye tuseme akili yako haiko sawa kama ya mtu mwingine in the sense that kitu kama ukishikwa na kitu kama ukipoteza member wa familia yako, unapata that hiyo situation inakuaffect more than msee mwenye pengine tunasemanga it's about the cognitive content, like your cognitive capabilities. There is a way of which you can handle certain events in our life.
Ah, yeah, in our lives, yeah.
Kama sasa venye nimeongelea kuhusu kulose mtu, inaweza kuwa sasa mtu kama mimi pengine nipoteze mpendwa wangu, naweza ona like it's not something like that really bad, but unaweza pata kuna msee mwenye inaweza
Yeah. Sana, yeah.
kama affect sana. So ina depend pia na vile tuko kiakili, alafu pia na environment yetu, wale watu ambao tunaishi nao pia wanaweza kuwa wanatukosia stress, ama pengine kama venye umesema tunakuja from different, tunatoka from different backgrounds, unaweza pata sipati chakula, so hiyo inakuwa issue kwangu, so najipata niko na hiyo stress.
Yeah. Backgrounds.
Inaweza kuja kama nimepoteza mpendwa wangu, ama unajua pia stress si ati lazima ikuwe ni negative sana.
Stress ya chakula sana.
Kuna pia hii stress yenye ni positive. For example, kama mi ni student, niko shule na nafaa kugraduate. Si kuna zile vitu zenye nafaa kufanya ili ni graduate.
Eh.
So
Na hebu nikuulize, stress ya chuo ni nini? Juu unaweza pata stress ya chuo maybe ni ile ukichapwa. Unajua pia kuna vile stress fulani unaekewa inafanya upite. So hiyo pia ni form of stress pia.
Kuna na okay, tukiongelea kuhusu hiyo tunaweza sema hiyo ya ukiekelewa much pressure ina tend kukua like more negative. So the positive one comes in the sense that you want to achieve a certain goal. For example, watu wenye wako, sisi ni mayouths, kuna wenye wengine wetu pengine tuna desire kuwa na family na kuna hiyo time ya wedding.
Ah, ni ukweli, yeah.
Kuna kwa nako ka tension. So tunaangalia wedding, it's something good, something very nice, something that we long for, but you find that in that event there is that tension. So that tension, we can inakakupea stress, but we can tend to look at it as a positive way, because sasa hapa hivi tuna focus on sasa results, now the outcome.
Ah, inaweza kupea stress fulani. As a positive, in a positive side. Yeah. Results za outcome. We, hey, unasema hiyo story ya wedding na whatever.
Yes.
So hebu mu unajua kitu moja, sijui kama tunatoka nje ya topic kidogo, but do you think sana sana madem ndio wanapendanga hii story ya wedding? So unapata unapea pressure huyu boys ama unampea stress. At the end of the day maybe huyo ni demu wa kelele, amekuoa, umempea stress ya kutaka kukuoa, after kukuoa results inakuwa tena kelele kwa nyumba. So hii stress ukiongelea relationship, unaona pia stress inatokeaga wapi? Dem anakuwaga na stress mingi ama boys ndio anakuwaga na stress mingi? Because mi naweza sema mademu anakuwaga na pressure mingi, ina result kwa stress kwa maboys. So wewe unaweza sema nini?
From that ninaweza sema ina depend.
Eh,
Yeah, inaweza kuwa pia dem anapata that pressure from the boy, but just like you say, vile umesema kuna those cases na pengine wewe umeinteract na watu na umeweza kuona that madem ndio wanakuanga wanapatianga watu more, yes, more of that pressure than now the men.
eh, mm, mm, mm. Yeah, sure. Pressure,
So tunaweza sema hata that ka wedding pia inaweza ka cause sasa that stress, yeah.
eh, eh, stress fulani. Eh. Na pia tukiendelea pia kujuza msee pale hivyo mtaani, najua wasee wanajengeka na wasee wanaendelea kujua vitu, stages pia za stress and stuff. So unajua pia msee atakaa pale hivyo mtaani ajiulize, ndio enyewe niko stress kabisa. So wewe, what do you think, like unaweza ambia msee nikifanya hivi na hivi ni solution? Because unajua kuna wasee nimepata kadhaa, msee alikaa mwingi akaniambia mi nimekuwa stressed but nimeenda nikaanza kutumia madawa za kulevya, madre pale hivyo mtaani. So kutumia still ile stress haiishi, na kuongeza tu stress because you need more of that, because without hiyo pia ufunction. So wewe unaweza ambia msee solution ni gani ya stress ama solution towards time management? So ukiaddress hizo mbili.
Okay, so kama vile umesema, unapata watu wengi, especially sasa sisi vijana, tunajipata in that situation whereby tunatumia drugs as a means of coping.
Of relief, yeah.
So it's a negative way of dealing with the stress, because what this drug will do to you is that it will cause an addiction.
Dealing with stress, yeah.
So umeitumia thinking that
Ilikuwa ikusaidie.
unasaidika, lakini sasa unajipata in a worse situation.
Yeah.
So njia nzuri za kuzimanage, unapata mayouth wengi watu wana commit suicide huku nje kwa sababu hawaongelei zile issues zenye wako nayo. So na pia ukiangalia relationship yako na mzazi, like jaribu kuibuild ndio ukipatana uko na shida mahali, at least uko na that comfort. Ama pia marafiki, unapata youths wengi, especially wanaume, most men hawananga like mabeshte.
Yeah.
Okay, they have besties, but you hardly find them as in talking about their issues.
Oh, yeah. There are issues.
It's not like us girls ama ladies wenye, for example, kama boyfriend anakusumbua huku, unaweza enda ushare, ama kama mlikosania mahali, unaweza nilifanyia my boyfriend this and this na pengine we are not in the same page, so unaweza nikanisaidia aje.
Eh, eh. Mm-hmm.
So the best way is just to talk about it, and then also finding an activity that keeps you happy in the event of that stressful situation.
Talk. Be. Okay, oh, yeah. Mm.
That's why we talked of church. So church, those activities no wonder ziko kwa church na mostly zinasaidia now the youths.
Oh, mm. The youths, yeah, to deal with the stress.
So ukienda sasa kufanya kitu kama sporting, utacheza, you know your focus will be on winning.
Mm. Winning, yeah.
Yeah,
Ah, hapo nayo ni ukweli.
so hautakuwa na hiyo ati niko na stress, kuna kitu Inanisumbua.
Eh, eh,
At that particular moment you will be happy. And pia kwa hiyo, kwa hao mayouth, ukishare your issue, kuna mtu atakupatia idea yenye inakujenga.
Kuna msee atakupea idea kujenga. So vile tumesikia kutoka kwake, solution ni talking, talking, talking. So manze, kama maybe uko na a last word ya kuambia msee maybe pale mtaani, mwambie maybe in a word or two, mwambie kitu, then tukimalizia pia.
Ningependa kuambia kwamba kama uko na stress, there is a way to deal with it and a more positive way, because most of us youths tunapenda ku deal with our stresses in a more negative way. So if you are a member of a church, you can join the youth group. Always talk about your issues. We live in the era whereby somebody is always ready to listen to you. So usifeel like hakuna msee mwenye anataka kukusikiza. Kama umejaribu beshte fulani na hakusikizi, keep on trying, keep on trying and try the next person until you feel like your issue has been sorted out. And then on when it comes to time, ensure that you have a schedule of how you do your activities. So tunapata most of the youths wanaenda into drugs kwa sababu hawana kitu ya kufanya. So unapata tu juu na venye wanasemanga an empty mind is the devil's workshop.
Devil's workshop.
So unapata most of the time youths wanatumia time yao kwenda pale base ya Java
Base ya Jaba.
unaenda base ya Java ama base ya kustone hapo hivyo. So tutumie time yetu vizuri, tujaribu tunaishi kwa era ya technology. Yeah, just come think you can just look for something that is creative, something like a business you start, as you are aware that most of us probably it's the situation of unemployment. So we should focus on thinking of ways that we are going to create employments for ourselves, ndio tuweze kumanage time yetu, ndio sasa tusikue stressed, tujipate in a situation whereby tunaona life hai make sense kabisa. Yes, thank you.
Okay, thank you so much. Manze, tumesikia kutoka kwake, tuna live in an era of internet. Na so unaweza tumia pia hiyo time yako ku tafuta maybe kama kuna baroda pale hivyo mtaani, unaweza tafuta baroda kwenye mtandao na utakuwa rada. So thank you so much, Valentine, for coming through. Uko rada?
Kabisa.
Pia mimi niko rada. Manze, nimepelekwa na rada hapa hivi na najua pia wewe pale hivyo mtaani uko rada. Tuendelee kuongea pale hivyo kwenye mitandao, tuendelee kujuzana, na pia kama best yako pale hivyo mtaani ako na shida ama wewe mwenyewe, manze, tumesikia one of the solutions of which I think is the best ni talking. Ongea na rafiki yako, ongea na msee, na you never know, unaweza saidika. Manze, ningependa tuende for a short break, na tukirudi tunarudi na segment yenu favorite inaitwa Hustle Yangu. Unapiga hustle gani pale hivyo mtaani? To inbox na you never know, you might be featured hapa kwa segment yetu ya Hustle Yangu. Tukirudi tunarudi na Hustle Yangu.